Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwa kuwapongeza sana Mheshimiwa Waziri pamoja na wasaidizi wake wote, manaibu waziri pamoja na katibu mkuu na naibu katibu wakuu wote kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kwa taifa hili. Kama ambavyo wamesema waheshimiwa wabunge wengi, hii ni wizara inayoshughulika na wananchi, na kiukweli kazi nzuri imefanyika, Watanzania wanaiona. Hongera sana Mheshimiwa Jafo kwa kazi njema ambayo umeifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchangia katika maeneo machache ambayo waheshimiwa wabunge wameeleza, na la kwanza kabisa ni kutoka hotuba ya kambi rasmi ya upinzani walipotamka kwamba kuna shilingi bilioni 184 milioni 184 laki 497 elfu ambazo hazijatolewa kwa ajili ya umaliziaji wa maboma katika sekta ya afya na katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuliarifu bunge lako tukufu kwamba katika bajeti ambayo tunaiheshimu sana ni bajeti ile ambayo tunakwenda kumalizia nguvu za wananchi zilikoishia. Na ndiyo maana kuanzia mwaka 2017-18 bajeti yote tuliyoitenga tumekuwa tukiitoa kwa ajili ya maboma ya zahanati na kwa ajili ya maboma ya shule zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu huwa zinasema vizuri zaidi. Mwaka 2017-2018 tulipanga bajeti ya shilingi bilioni 38.9 na tulipomaliza mwaka huo tulikuwa tumezitoa shilingi bilioni 38.9 kwa ajili ya umaliziaji wa maboma 96 ya vituo vya afya. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, hii pia iwaeleze waheshimiwa wabunge wanaosema kwamba serikali haijafanya jambo katika sekta ya afya. Tumefanya makubwa, pamoja na vituo vinavyotajwa 433. Hivi ni vipi ambavyo vimekwenda kuanzishwa na serikali yetu na vyote vimekamilika, vyote vinatoa huduma kwa wananchi. Lakini pale pia ambapo wananchi wetu wameanzisha maboma tumekuwa tukikamilisha mwaka hadi mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2018-2019 tulitenga shilingi bilioni 29.9 kwa ajili ya kukamilisha maboma 2392 ya madarasa ya shule zetu za sekondari. Tulipokamilisha bajeti hiyo mwaka huo, tayari tulishatoa fedha hizi zote shilingi bilioni 29.9 kwenda kukamilisha maboma ya shule zetu za sekondari. Niwapongeze sana waheshimiwa wabunge wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, mnawatendea haki sana wananchi wetu. Kusimama hapa kueleza ukweli, mabadiliko ni makubwa na wananchi wetu wanayaona. Na Mheshimiwa Naibu Spika, na kinaendelea kukiombea chama changu na viongozi wake wakuu, tutaishangaza dunia mwaka huu mwezi wa 10 kwa ajili ya mengi mema yaliyotendwa na serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka huu 2019-2020 Bunge lako tukufu lilipitisha shilingi bilioni 19.5 kwa ajili ya kukamilisha maboma haya na tumeshatoa zote. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapoongea sasa hivi tulishapeleka zote shilingi bilioni 19.5 kwa ajili ya kukamilisha maboma ya nyumba 364 za walimu wetu kwenye shule za msingi na maboma ya zahanati zetu 52. Wote, kila mmoja ambaye dhamira yake ni njema na ana hofu ya Mungu, nina uhakika analitambua hili kwenye jimbo lake alikotoka. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme kwa mwaka ujao 2020-2021 serikali yetu imetenga shilingi bilioni 228.15 na tuna uhakika tunakwenda kuzitoa zote, kwa sababu serikali ya Magufuli ni serikali ya wananchi.
Walimwamini wananchi na sasa tunatenda kwa ajili ya wananchi wetu wa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nilishawahi kusema ndani ya bunge hili, ukiwa mwanasheria dili na mambo ya kisheria, ukiwa mchumi shughulika na mambo ya kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti iliyopitishwa na bunge lako tukufu mwaka huu tunaotekeleza sasa, nenda kwenye vitabu vyote vya bajeti vilivyopitishwa, ni shilingi bilioni 19.5, na pesa tuliyotoa serikali ni shilingi bilioni 19.5, kwa sababu serikali ya Magufuli ni serikali ya wananchi. Sasa hizo 164 tunaenda kuzitoa wapi? Sisi wachumi tunafahamu what is a budget. Maana ya bajeti ni nini? Tumepanga na uzuri tumeshatekeleza kwa 100% kwa ajili ya maboma. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba Watanzania wafahamu, si shangai Mheshimiwa Naibu Spika. Ndio maana watu wanasimama wanaanza kuimba kuporomoka kwa mapato wakati tumetoka kukusanya mapato shilingi bilioni 800 kwa mwezi na sasa tunakusanya mapato shilingi trilioni 1.9. Hiyo ndio serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, miaka 5 ya kuwahudumia Watanzania. Wanalifahamu hilo. Na sasa kilichobaki, Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema tusubiri Oktoba 25, haiko mbali, tutatambua nini maana ya serikali inayowajali wananchi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumalizia na hoja moja kwa sababu naamini muda wangu umepungua.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Fedha inaongozwa na wachumi wawili makini. Wasubiri siku ya bajeti ya Wizara ya Fedha ili watambue nini wanasema, na porojo zilizopigwa huko nje zote tutazijibu moja baada ya nyingine. You can't compare two things that are not comparable. You can't do that, Mheshimiwa Naibu Spika. Wasubiri siku inakuja, tutayasema yote ndani ya jengo lako ili tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la mwisho ambalo naomba kuambia waheshimiwa wabunge, tunafahamu barabara zetu zimeharibika kwa kiwango kikubwa, yametolewa mapendekezo mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwaliarifu bunge lako tukufu, ipo kamati ya kitaifa ya kupanga hadhi za barabara ambayo inakamilisha kazi yake. Tunapokamilisha, Mheshimiwa Naibu Spika, tutajua nini kifanyike kati ya TARURA na TANROADS, lakini pia tunaisaidiaje TANROADS ili Watanzania tuweze kuwafikia na malengo mema ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake yaweze kufikiwa, ya kuweza kuhakikisha kwamba mfumuko wa bei unaendelea kubaki katika dijiti moja, nayo ni chini ya 5% kama ambavyo tumeweza kufanya kazi katika kipindi chote cha miaka 4. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa nafasi hii.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.